Access your free language gifts right now before they expire. First, the Talking About Interests cheat sheet. With this cheat sheet, you'll be able to talk about your hobbies, how often you do them, and much more. Second, 10 phrases you need for introducing yourself. If you're new to the language and can't yet introduce yourself, then this 1-minute lesson is for you. Third, how to say hello like a native speaker. This quick lesson will teach you 15 unique ways to say hello and greet others. Fourth, most common ways to say goodbye. What about saying bye? Do you know all the ways to say bye in your target language? This 1-minute lesson will get them stuck in your head, guaranteed. Fifth, the How Are You and How to Answer It writing workbook. With this printable PDF workbook, you'll learn all the ways to ask and answer the question, how are you? And you'll be able to practice writing the phrases out as well. And finally, our big collection of language learning audiobooks for anyone who's watched this far. If you visit the link below, we'll send you over to our library of language learning audiobooks, which you can get for free. Save them to your device and listen and learn. They're yours to keep forever. To get your gifts and language learning resources, click the link in the description below. Download them right now before they expire.
Furahi, happy. Furahi, furahi, happy. Nimefurahia kuwatembelea huku Nairobi. I am happy to visit you here in Nairobi. Nimefurahia kuwatembelea huku Nairobi. Huzunika, sad. Huzunika, huzunika, sad. Kijana aliyehuzunika amekaa peke yake. The sad teenager is sitting alone. Kijana aliyehuzunika amekaa peke yake. Kasirika, angry. Kasirika, kasirika, angry. Rafiki zangu watakasirika nisipowatumia zawadi. My friends will get angry if I don't send them some souvenirs. Rafiki zangu watakasirika nisipowatumia zawadi. Nguo, clothing. Nguo, nguo, clothing. Matabaka ya nguo. Layers of clothing. Matabaka ya nguo. Viatu, shoe. Viatu, viatu, shoe. Natafuta viatu. I am looking for some shoes. Natafuta viatu. Soksi, sock. Soksi, soksi, sock. Badilisha hizo soksi, zinanuka. Change those socks, they are stinking. Badilisha hizo soksi, zinanuka. Chupi, underwear. Chupi, chupi, underwear. Soksi na chupi zangu ziko katika kidawati cha juu cha kabati yangu ya nguo. My socks and underwear are in the top drawer of my dresser. Soksi na chupi zangu ziko katika kidawati cha juu cha kabati yangu ya nguo. Ongea, talk. Ongea, ongea, talk. Tafadhali zima luninga ninapoongea na wewe. Please switch off the TV while I'm talking to you. Tafadhali zima luninga ninapoongea na wewe. Peana, give. Peana, peana, give. Kupeana kiti. Give up a seat. Kupeana Kiti. Chini. Low. Chini. Chini. Low. Vipimo vyangu vya sukari viko chini. My sugar levels are low. Vipimo vyangu vya sukari viko chini. Juu. High. Juu. Juu. High. Eneo hii inajulikana sana kwa hali yake ya juu ya uhalifu. This area is widely known for its high crime rate. Eneo hii inajulikana sana kwa hali yake ya juu ya uhalifu. Tunda, fruit. Tunda. Tunda. Fruit. Matunda haya yameharibika sana. These fruits are very spoiled. Matunda haya yameharibika sana. Pweza, octopus. Pweza. Pweza. Octopus. Pweza anaogelea kwenye bahari. The octopus is swimming in the ocean. Pweza anaogelea kwenye bahari. Papa, shark. Papa. Papa. Shark. Huu mwaka wiki ya papa itaanza mapema. This year, Shark Week starts earlier. Huu mwaka wiki ya papa itaanza mapema. Nyangumi, whale. Nyangumi. Nyangumi. Whale. Nyangumi wanakuja juu kupata hewa. The whales are coming up for air. Nyangumi wanakuja juu kupata hewa. Mawingu, cloudy. Mawingu. Mawingu. Cloudy. Anga ya nje inabadilika kuwa mawingu. It's getting cloudy outside. Anga ya nje inabadilika kuwa mawingu. Baridi, cool. Baridi. Baridi, cool. Kama kuna baridi, unafaa uoge na maji moto. When it's cool, you should shower with hot water. Kama kuna baridi, unafaa uoge na maji moto. Tango, cucumber. Tango. Tango. Cucumber. Tango hili ni refu na nyembamba. This cucumber is long and thin. Tango hili ni refu na nyembamba. Pilipili hoho, bell pepper. Pilipili hoho. Pilipili hoho. Bell pepper. Pilipili hoho zinazopatikana sana ni za kijani kibichi, nyekundu na manjano. The most common bell peppers are green, red or yellow. Pilipili hoho zinazopatikana sana ni za kijani kibichi, nyekundu na manjano. Broccoli, broccoli. Broccoli, broccoli, broccoli. Agiza supu ya brokoli. Order the broccoli soup. Agiza supu ya brokoli. Mbwa, dog. Mbwa. Mbwa. Dog. Mbwa aliyechakaa anakimbilia mpira. The shaggy dog is running after a ball. Mbwa aliyechakaa anakimbilia mpira. Paka, cat. Paka, paka, cat. Paka wangu anapenda kulala mchana. My cat likes to take a nap in the afternoon. Paka wangu anapenda kulala mchana. Buku, hamster. Buku, buku, hamster. Buku hupenda kulala mchana. Hamsters like to sleep during the day. Buku hupenda kulala mchana. Joto, warm. Joto, joto, warm. Kuna joto hapa ndani. It's very warm in here. Kuna joto hapa ndani. Mvua, rain. Mvua, mvua, rain. Mvua lilianza kwa ghafla. The rain started suddenly. Mvua lilianza kwa ghafla. Nyanya, tomato. Nyanya, nyanya, tomato. Kama utaenda sokoni, niletee nyanya. If you go to the market, bring me some tomatoes. Kama utaenda sokoni, niletee nyanya. Fuu, strawberry. Fuu, fuu, strawberry. Unaweza kununua fuu wakati wowote kwa mwaka, lakini zina ladha nzuri wakati wa kiangazi. You can buy strawberries all year round, but they taste best in summer. Unaweza kununua fuu wakati wowote kwa mwaka, lakini zina ladha nzuri wakati wa kiangazi. Cherry, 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 cherry. Nataka kula cherry. I want to eat cherries. Nataka kula cherry. Mtoto, child. Mtoto, mtoto, child. Hii inahusu mtoto wako. This concerns your child. Hii inahusu mtoto wako. Rafiki, friend. Rafiki, rafiki, friend. Rafiki zako walikuja saa 1. Your friends came at 7 o'clock. Rafiki zako walikuja saa 1. Mtu mzima, adult. Mtu mzima, mtu mzima, adult. Usilie, wewe ni mtu mzima. Don't cry, you are an adult. Usilie, wewe ni mtu mzima. Baisikeli, bicycle. Baisikeli, baisikeli, bicycle. Ali, je, una baisikeli? Ali, do you have a bicycle? Ali, je, una baisikeli? Gari, car. Gari, gari, car. Alichagua gari la blue. He chose a blue car. Alichagua gari la blue. Pikipiki, motorcycle. Pikipiki, Pikipiki. Motorcycle. Usalama wa mwimbaji ulikuwa na msururu wa magari 10 na pikipiki 6. The singer's security detail consisted of a motorcade of 10 cars and 6 motorcycles. Usalama wa mwimbaji ulikuwa na msururu wa magari 10 na pikipiki 6. Pikipiki ya skuta. Scooter. Pikipiki ya skuta. Pikipiki ya skuta. Scooter. Pikipiki za skuta zinatumika kwa urahisi mtaani. Scooters are convenient in the city. Pikipiki za skuta zinatumika kwa urahisi mtaani. Boti. Boat. Boti. Boti. Boat. Aliliacha boti lake kwenye pwani. He left his boat at the shore. Aliliacha boti lake kwenye pwani. Yavuyavu. Jellyfish. Yavuyavu. Yavuyavu. Jellyfish. Yavuyavu anaogelea kwenye maji. The jellyfish are bobbing in the water. Yavuyavu anaogelea kwenye maji. Kambakoche. Lobster. Kambakoche. Kambakoche. Lobster. Kambakoche ako juu ya jiwe. The lobster is on the rock. Kambakoche ako juu ya jiwe. Kururu. Crab. Kururu. Kururu. Crab. Kururu wawili wanatembea kwenye jiwe. The two crabs are walking on a rock. Kururu wawili wanatembea kwenye jiwe. Kobe. Turtle. Kobe. Kobe. Turtle. Kobe wa bahari anaogelea kwenye bahari. The sea turtle is swimming in the sea. Kobe wa bahari anaogelea kwenye bahari. Shati. Shirt. Shati. Shati. Shirt. Hii shati mpya ulioninunulia linanifanya nijikune. This new shirt you bought me makes me itchy. Hii shati mpya uliloninunulia linanifanya nijikune. Suruali. Pants. Suruali. Suruali. Pants. Vuta suruali yako juu. Pull your pants up. Vuta suruali yako juu. Nguo. Dress. Nguo. Nguo. Dress. Najuta sikununua hii nguo. I regret not buying that dress. Najuta sikununua hiyo nguo. Kusema. Say. Kusema. Kusema. Say. Nilikuwa tu naenda kusema hilo. I was just going to say that. Nilikuwa tu naenda kusema hilo.
Kupiga simu.
Call.
Kupiga simu. Kupiga simu.
Call. Mimi nitakupigia simu. I will call you. Mimi nitakupigia simu. Pata. Find. Pata. Pata. Find.
Je, unaweza kutusaidia kupata viti vyetu? Can you help us find our seats? Je, unaweza kutusaidia kupata viti vyetu? Safi, clean. Safi, safi, clean. Nchi hii ni safi sana. This country is very clean. Nchi hii ni safi sana. Chafu, dirty. Chafu, chafu, dirty. Pahala pachafu hapapendezi. A dirty place is not pleasant. Pahali pachafu hapapendezi. Karoti, carrot. Karoti, karoti, carrot. Karoti ni bora kwa kutibu maradhi ya macho. Carrot is good for treating eye diseases. Karoti ni bora kwa kutibu maradhi ya macho. Kitunguu, onion. Kitunguu, kitunguu, onion. Mvuke wa kitunguu ni chungu sana kwa macho. The onion sap is irritating to the eye. Mvuke wa kitunguu ni chungu sana kwa macho. Letusi, lettuce. Letusi, letusi, lettuce. Saladi yangu iko na letusi na nyanya pekee. My salad only has lettuce and tomato. Saladi yangu iko na letusi na nyanya pekee. Kondoo, sheep. Kondoo, kondoo, sheep. Kondoo anakula nyasi kijani kibichi. The sheep is eating the green grass. Kondoo anakula nyasi kijani kibichi. Sungura, rabbit. Sungura, sungura, rabbit. Sungura wako kipenzi ni mrembo sana. Your pet rabbit is very cute. Sungura wako kipenzi ni mrembo sana. Sili, seal. Sili, sili, seal. Sili anazungusha kitanzi mviringo. The seal is spinning hula hoops. Sili anazungusha kitanzi mviringo. Wingu, cloud. Wingu, wingu, cloud. Hali ya anga leo ni jua na mawingu hapa na pale. Today's weather is sunny with occasional clouds. Hali ya anga leo ni jua na mawingu hapa na pale. Jua, sunny. Jua, jua, sunny. Wakati mwingi mimi huenda mandarini wakati wa jua. I often go on a picnic on a sunny day. Wakati mwingi mimi huenda mandarini wakati wa jua. Mvua, rainy. Mvua, mvua, rain. Leo ni siku ya kuwa na mvua. Today is a rainy day. Leo ni siku ya kuwa na mvua. Mtoto, baby. Mtoto, mtoto, baby.
Mtoto ameamka saa hii na analia. The babe has just woken up and he is crying. Mtoto ameamka saa hii na analia. Msichana, girl. Msichana. Msichana, girl. Msichana huyu ni mrembo. This girl is beautiful. Msichana huyu ni mrembo. Mvulana, boy. Mvulana. Mvulana, boy. Mvulana alipotea msituni. The boy got lost in the forest. Mvulana alipotea msituni. Ndizi, banana. Ndizi. Ndizi. Banana. Kinywaji cha ndizi ni bora kwa mgonjwa. Banana juice is nutritious for a sick person. Kinywaji cha ndizi ni bora kwa mgonjwa. Tufaha, apple. Tufaha. Tufaha, apple. Harufu ya chai ya mdarasini na matufaha huvutia kutoka mbali. The smell of cinnamon apple tea is enticing from a great distance. Harufu ya chai ya mdarasini na matufaha huvutia kutoka mbali. Zabibu, grape. Zabibu. Zabibu, grape. Mzabibu ule unaonekana mzee sana. That grape looks pretty old. Mzabibu ule unaonekana mzee sana. Tikiti maji, watermelon. Tikiti maji. Tikiti maji, watermelon. Napenda kula tikiti maji kipindi cha kiangazi. I like to eat watermelon in the summer. Napenda kula tikiti maji kipindi cha kiangazi. Ndege, bird. Ndege. Ndege, bird. Tulipokuwa shule ya msingi tulikuwa tunarauka tukisikia ndege wakiimba machweo. When we were in primary school, we used to wake up upon hearing birds singing at dawn. Tulipokuwa shule ya msingi tulikuwa tunarauka tukisikia ndege wakiimba machweo. Panya, mouse. Panya. Panya, mouse. Panya anakula mzabibu. The mouse is eating a grape. Panya anakula mzabibu. Jua, sun. Jua. Jua, sun. Jua huchomoza asubuhi. The sun rises in the morning. Jua huchomoza asubuhi. Hali ya hewa, weather. Hali ya hewa. Hali ya hewa, weather. Wataalamu wa hali ya hewa wametabiri miezi 2 ya theluji kali. Weather experts have predicted 2 months of intense snow. Wataalam wa hali ya hewa wametabiri miezi 2 ya theluji kali. Degree, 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 degree. Ni degree moja tu nje. It's barely 1 degree outside. Ni degree moja tu nje. Mwanamke, woman. Mwanamke.
Mwanamke, woman. Mwanamke anaosha uso wake. The woman is washing her face. Mwanamke anaosha uso wake. Mwanamume, man. Mwanamume. Mwanamume, man. Mwanamume anakula kumbwe mbwedu. The man is eating a disgusting snack. Mwanamume anakula kumbwe mbwedu. Mpenzi, girlfriend. Mpenzi. Mpenzi, girlfriend. Mpenzi wangu atakuwa hapa hivi karibuni. My girlfriend will be here soon. Mpenzi wangu atakuwa hapa hivi karibuni. Mpenzi, boyfriend. Mpenzi. Mpenzi, boyfriend. Kila wakati mimi humlazimisha mpenzi wangu kutoa takataka nje ikiwa nimechoka sana kufanya hivyo. I always force my boyfriend to take out the trash when I'm too tired to do it. Kila wakati mimi humlazimisha mpenzi wangu kutoa takataka nje kama nimechoka sana kufanya hivyo. Treni, train. Treni. Treni, train. Treni ifuatayo ni ya saa ngapi? What time is the next train? Treni ifuatayo ni ya saa ngapi? Ndege, airplane. Ndege. Ndege, airplane. Anapenda kusafiri kwa ndege. He likes flying by airplane. Anapenda kusafiri kwa ndege. Basi, bus. Basi. Basi, bus. Basi linapitia jijini. The bus is going through the city. Basi linapitia jijini. Taxi, taxi. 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 Teksi ile hulipisha bei ghali. That taxi is expensive. Teksi ile hulipisha bei ghali. Mchicha, spinach. Mchicha. Mchicha, spinach. Mchicha ni asili yenye utajiri wa madini ya chuma na calcium. Spinach is a rich source of iron and calcium. Mchicha ni asili yenye utajiri wa madini ya chuma na calcium. Pomboo, dolphin. Pomboo. Pomboo, dolphin. Pomboo anaogelea kwenye ziwa. The dolphin is swimming in the ocean. Pomboo anaogelea kwenye ziwa. Ngisigome, squid. Ngisigome. Ngisi gome, squid. Ngisigome wanaogelea kwenye magenge ya mwamba. The squid are swimming near the coral reef. Ngisigome wanaogelea kwenye magenge ya mwamba.
What's the last word that you learned in your target language? Do you remember? If not, it's probably because you haven't tried learning recently.
And we get it. Learning a language can be tough when you have to stop everything else, make time for language, find a resource, and then learn. You have to do a lot of work, even before you actually start learning. But what if you got new words sent to you every day so that all you had to do was learn and not worry about how to learn or what resources to use? You'd learn a lot faster, boost your vocabulary, and understand much more of the language. How to get new words sent to you every day. So in this quick guide, you'll discover why you should learn the lazy way if you want to succeed, how to effortlessly boost your vocabulary in under a minute a day, and how to get free bonus resources on a weekly and monthly basis. But first, if you don't yet have access to our language learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. And by lazy, we mean with a resource that guides you from lesson 1 to 2 to 3, or feeds you new words so that you don't have to waste time figuring out what to do. Why do this? Well, learning a language already requires effort, right? But if you also have to worry about how to learn and what to do, you'll quickly get overwhelmed and discouraged. The point is, the less you have to think about, the better. So give yourself less to worry about and learn with a system that feeds you vocabulary, phrases, and grammar so that you can just focus on improving. Now, how can you do this? If you want to boost your vocabulary, sign up for our free Word of the Day lessons. All new users get this when they sign up for our learning system. The way it works is this free feature sends you new words every day directly to your inbox. It comes to you. You don't have to go chasing for it. All you have to do is check your email, check the meaning of the word, and you're done. All of this takes a minute or less and boosts your vocabulary every day. So even on your busiest days, when you don't have much time, you can still pick up a quick word effortlessly. If you want extra resources, we send free vocabulary lists, phrase lists, and PDF workbooks almost every week. And you also get our free gifts of the month every month, which includes our newest PDF cheat sheets, so you can master even more words and phrases and understand more of your target language. Again, you don't have to worry about chasing down resources. If you're a member, all of this gets sent directly to your email inbox so that you can boost your vocabulary without much effort. So if you want to get access to these learning tools and our learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. What's the last word that you learned in your target language? Do you remember? If not, it's probably because you haven't tried learning recently. And we get it. Learning a language can be tough when you have to stop everything else, make time for language, find a resource, and then learn. You have to do a lot of work, even before you actually start learning. But what if you got new words sent to you every day so that all you had to do was learn and not worry about how to learn or what resources to use? You'd learn a lot faster, boost your vocabulary, and understand much more of the language. How to get new words sent to you every day. So in this quick guide, you'll discover why you should learn the lazy way if you want to succeed, how to effortlessly boost your vocabulary in under a minute a day, and how to get free bonus resources on a weekly and monthly basis. But first, if you don't yet have access to our language learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. And by lazy, we mean with a resource that guides you from lesson 1 to 2 to 3, or feeds you new words so that you don't have to waste time figuring out what to do. Why do this? Well, learning a language already requires effort, right? But if you also have to worry about how to learn and what to do, you'll quickly get overwhelmed and discouraged. The point is, the less you have to think about, the better. So give yourself less to worry about and learn with a system that feeds you vocabulary, phrases, and grammar so that you can just focus on improving. Now, how can you do this? If you want to boost your vocabulary, sign up for our free Word of the Day lessons.
All new users get this when they sign up for our learning system. The way it works is this free feature sends you new words every day, directly to your inbox. It comes to you. You don't have to go chasing for it. All you have to do is check your email, check the meaning of the word, and you're done. All of this takes a minute or less and boosts your vocabulary every day. So even on your busiest days, when you don't have much time, you can still pick up a quick word effortlessly. If you want extra resources, we send free vocabulary lists, phrase lists, and PDF workbooks almost every week. And you also get our free gifts of the month every month, which includes our newest PDF cheat sheets, so you can master even more words and phrases and understand more of your target language. Again, you don't have to worry about chasing down resources. If you're a member, all of this gets sent directly to your email inbox so that you can boost your vocabulary without much effort. So if you want to get access to these learning tools and our learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. Remember, here's what you can do to learn all of these words by heart. Drill these words with our spaced repetition flashcards, which will help cement these words into your long-term memory. Save them to the word bank, your personal vocabulary collection where you can print out your own study sheets, or review the words with our looped vocabulary slideshow and play it until you know all of the words. So click the link in the description right now and sign up for your free lifetime account to get these lessons and study tools. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.